Yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Tutasoma kwenye Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 13 mstari ule wa 6 hadi ule wa 12 juu ya habari ya maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 6 tutaenda hadi ule wa 12. Biblia inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Amen. Tuseme amen kanisa. Katika wiki hii ambayo Mungu amenipa neema tena kushika zamu, tutazungumza juu ya maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Sio kila maisha yanaweza kuwa ya ushindi. Maisha yako ya aina nyingi, yako maisha ambayo mtu anaishi peke yake, yani hana msaada. Na Mungu alijua kwamba mwanadamu na hasa Kristo aliyekata shauri, aliyeamua kuanzisha safari ya kukimbilia maisha ya mbinguni ili ashinde, Mungu alijua kwamba anahitaji kuwa na msaada, anahitaji kusaidiwa ili aweze kushinda misukosuko ya duniani na majaribu ya duniani na hata vita vya kiroho, ili aweze kushinda. Akaona kwamba anahitaji awe na maisha ambayo yamejaa Roho Mtakatifu. Na tunaweza kuona wazi kwenye haya maandiko Mtume Paulo ambaye pia alikuwa Sauli zamani, lakini baada ya kuokoka ndio akabatizwa akaitwa Paulo, akiwa na Barnaba wanahubiri Injili. Lakini hakuna mtu asiyejua kwamba Paulo baada ya kuokoka alijazwa Roho Mtakatifu. Maana yake alipata msaada, maana yake alipata maisha mapya, maana yake alipata uongozi pia wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatembea akihubiri Injili, lakini ni mtu ambaye maisha yake yamejaa Roho Mtakatifu, mawazo yake yanafika mahali akatokea mtu ambaye anasemwa ni liwali, ni kiongozi wa serikali ambaye alikuwa na mamlaka, lakini mtu huyu alikuwa anatembea na mtu mwingine. Na hili sio jambo geni kwa Watanzania. Ukikuta kuna rais utasikia yuko na makamu wa rais, na rais hawezi kwenda mahali peke yake, lazima awe na timu yake ile ambayo anafanya nao kazi. Wakisema anaenda mkoa wa Simiyu, rais wa nchi, ujue pale yatakuwa magari sio moja, yatakuwa ni magari mengi zaidi, kwa sababu anakuwa na watu wa kumsindikiza, anatembea nao. Huyu naye liwali alikuwa anatembea na mtu ambaye kwa moyo wake alimwamini, kwa sababu alikuwa hamjui tabia zake, alimwamini. Kama tunavyowaamini watu wengine, unaweza ukatembea naye, fanya kazi mwenzako, pengine ndugu yako, unatembea naye, lakini huwezi kujua ndani ya moyo wake anawaza nini, Anakuwazia nini huwezi kujua. Kwa hiyo huyu Paulo, Sergio Paulo ambaye ni liwali, alitembea na mtu anaitwa Elima ambaye tafsiri ya jina lake ni mchawi, lakini hakujua kwamba ni mtu mwenye hila, hakujua kwamba ni mchawi, lakini alitembea naye tena kwa furaha. Sasa hiyo siku akatamani asikie habari za Kristo, akatamani kama wanavyotamani wengine leo. Anatamani asikie neno, anatamani apate maombi, anatamani aombewe, anatamani asomewe maandiko, lakini kunakuwa na vita ndani yake, au kunakuwa na vita kwenye familia, au kunakuwa na vita mahali pa kazi. Huyu alitamani, kwa hiyo akawaita Paulo na Barnaba waje kwake, akataka asikie neno la Bwana. Alitamani, ni mtu ambaye kwa kweli moyo wake ulitamani asikie habari njema, lakini yule aliyekuwa naye anaitwa Elima, anasema akashindana nao. Sasa usinihoji kwamba alikuwa anapiganaje, lakini kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu ambaye ni Elima, maana yake alitumia uchawi wake na uganga wake, anasema akimtia moyo mzito, moyo mzito huyu liwali asiweze kuamini hiyo neno, asiweze kuamini hiyo Injili. Kwa hiyo akashindana na kina Paulo akitumia nguvu za giza, akitumia uganga wake, akitumia uchawi wake, ili huyu Sergio Paulo asisikie wala asiamini. Ndipo anasema Paulo akijaa Roho Mtakatifu ambaye ni Sauli. Hajasema akijaa hekima, hajasema akiwa na elimu, hajasema akiwa na nguvu za mwilini, anasema akijaa Roho Mtakatifu. Anasema akajua hapa sio jambo la kawaida, haiwezekani huyu baba tunafundisha halafu haelewi, tunahubiri halafu haamini, na ametuita, ametamani kusikia. Kwa nini haamini? Kwa nini hataki? Kweli kuna watu ambao wanatamani kabisa kuokoka, wanatamani kabisa kuamini, lakini kwa sababu ya mashindano ya wahubiri na nguvu za giza, panakuwa hapo na mshike mshike hapo. Ndio maana wahubiri wengi ambao hawajajaa Roho Mtakatifu wanakata tamaa upesi, wanakimbia haraka. Anasema hapa imeshindikana, anakuambia hapa hamna watu, anasema hapa watu hawa kweli wagumu sana, hawa watu hawabadilikani. Kwa nini? Maisha yake anajitegemea yeye kama yeye, lakini kumbe mwanadamu ana madhaifu mengi, mwanadamu anachoka, mwanadamu hawezi, anahitaji msaada mwingine unaitwa Roho Mtakatifu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Mwanaume Paulo akijaa Roho Mtakatifu akajua hapa sio jambo la kawaida, akajua hapa kuna vita. Anasema akamtazama Elima, halafu akamkazia macho, akamwambia, ewe mwenye hila, adui wa haki, kwa nini unawazuia watu kuokoka? Anasema akamwambia, sasa kuanzia leo hautaliona jua kwa muda. Anasema mara hiyo hiyo mamlaka ikatoka mbinguni ikashuka ikakamata macho ya Elima, akashindwa kuona, akaanza kutafuta mtu wa kumuongoza. Wakati ule ule ile connection iliyokuwa kwake na kwa liwali ikawa imekatwa. Anasema ghafla yule liwali akaona maajabu, alafu akaamini, alafu akashangaa kwa nini kulikuwa na nguvu za giza. Baada ya kupigwa na Paulo zikaachia, na huyu jamaa akamuona Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Unataka maisha ya ushindi, unahitaji maisha ambayo yamejaa Roho Mtakatifu. Akikuongoza mahali penye giza, atakwambia hapa ni giza. Mahali penye uchawi, atakwambia hapa pana uchawi. Hata namna ya kuomba atakusaidia, namna ya kukemea atakusaidia, namna ya kuhubiri atakusaidia. Maana Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, hakati tamaa, havunjiki moyo, hachoki. Akisema tunapita hapa, mnapita. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Matendo ya Mitume 5:3-4. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na ana uwezo na anaona na yupo kila mahali. Matendo ya Mitume mlango ule wa 5 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4. Unataka maisha ya ushindi, ni lazima ukubali maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Wewe nianzie 1 mpaka 5 ili uelewe vizuri. Biblia inasema Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua hayo, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Pigia mstari hapo, kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Alafu anasema na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Tunaona hukumwambia mwanadamu uongo bali Mungu. Hapa amesema ile tatu. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Halafu hapa anasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Sema amina. Maana yake Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana yake Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawezi akadanganywa Roho Mtakatifu, hawezi akatapeliwa. Na mimi nisingependa kuongea habari za Anania sana. Nataka nizungumze kwamba Roho Mtakatifu yupo na anaona kazi zote ambazo zinatendeka, anaona. Kwa hiyo akiruhusiwa mtu akubali kwamba aishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, atakuwa anaona kama anavyoona Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mtume Paulo aliona kwamba hapa kuna nguvu nyingine ambayo inapigana nasi vita. Alipoona hayo aliingia kazini. Kwa nini? Maisha yake yalikuwa yamejaa Roho Mtakatifu. Nani anakuongoza unapotembea? Nani anakuongoza unapohubiri? Nani anakuongoza unapopita kwenye mitaa kule? Nani anakuongoza? Na kama je, kweli unaongozwa na Roho Mtakatifu? Je, unaona anavyoona? Je, unaona anavyoona? Unapotembea unaona kwamba kipi kipo sawa, kipi hakipo sawa? Kwa kweli ukitamani maisha ya ushindi ni maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha na Mungu. Ni Mungu yupo kazini. Ukisoma Injili ya Mathayo 28:19 utaona hapo anaeleza kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Lakini pia ili maisha yako yawe yamejaa Roho Mtakatifu, unahitaji kumruhusu akae ndani yako. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. Unahitaji kumruhusu akae ndani yako kama Mtume Paulo alivyomruhusu akakaa ndani yake. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3:16. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3:16. Unahitaji kumruhusu akae ndani yako, akae ndani yako ili akusaidie. Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ili uishi maisha ya ushindi na ili utembee katika ushindi na ili uwe mshindi, unahitaji kumruhusu akae ndani yako. Yaani usimweke tu kwenye ukuta, asikae tu kwenye mabango, asikae tu kwenye vitabu. Unahitaji kumruhusu akae ndani yako ili unapotembea unatembea na yeye, unapoongea naye anaongea, unapotenda kazi zako naye anatenda kazi pamoja na wewe. Kwa njia hiyo utakuwa na maisha ya ushindi. Hakuna maisha ya ushindi nje ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyetumwa kutusaidia na kutuelekeza, na pengine siku za mbele kule Nitaongea zaidi. Mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni mshindi. Anaweza kutembea popote, anaweza kusema neno kwa hekima, anaweza kukemea mapepo yakatoka, maana Roho Mtakatifu ana uwezo kuliko mapepo yote na kuliko waganga wote na kuliko wachawi wote. Na saa nyingine nikwambie, unapotembea na watu ujue kupambanua, huyu mtu tunayetembea naye ana roho ya namna gani? Ana roho ya dunia au ana roho wa Mungu? Maana rahisi mno kupotezwa. Kama huyu kiongozi ambaye alitembea na mtu kwa miaka, anamwamini mshauri wake, anamuelekeza, mbebaji wa begi lake, lakini kumbe ni mchawi. Sijasema kwamba sasa mjitenge na watu, lakini ukitembea na Roho Mtakatifu ukajua kupambanua, hata utajua ya kwamba huyu ninayetembea naye ana roho wa namna gani, anaweza kunisaidia maisha yangu au ananiangamiza, anaweza kunisaidia kiroho au ananiangamiza. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Hayo maisha ya kijaa Roho Mtakatifu ndiyo maisha ya ushindi. Unaweza kutembea duniani kwa raha, kwa sababu hata kama kuna vita utakuwa unapangua, maana sio wewe tena, ni Kristo, ni Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe ili watu waende kazini. Tusimame tuombe. Leo ni siku tu ya kwanza ya juma hili, ni Jumatatu, ni siku nzuri. Hebu tumwambie Mungu mambo yako, na najua umejiandaa kuanza wiki hii na utakuwa na kazi zako na ratiba zako. Mwambie tu Mungu, mwambie Mungu mambo yako, mkabidhi yeye. Lakini zaidi sana mwambie Mungu, nahitaji maisha ya ushindi, nahitaji maisha ya ushindi hata katika wiki hii, nahitaji unishindie, nahitaji unisaidie. Na Mungu ni mwema. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe ambaye ulitupa msaidizi Roho Mtakatifu ili atusaidie kushinda vita vilivyoko duniani, ili atusaidie kushinda maisha magumu, ili atusaidie kushinda kila mahali. E Bwana, tunasogea tena mbele zako asubuhi ya leo. Kwanza tunakushukuru mno kutupatia wiki nyingine mpya ambayo Bwana umeitengeneza mwenyewe, ambayo Bwana umeiumba mwenyewe, ukatupa nyakati hizi sasa tuweze kutembea ndani yake. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo umetupa kwa neema yako. Tunasogea tena kwako asubuhi ya leo, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya baraka zako nyingi ambazo ulitupa wiki iliyopita. Tuliuona mkono wako Yesu ulivyotuongoza katika kazi mbalimbali za utendaji, kwenye biashara, kwenye ofisi. Wewe ndiye uliyetuongoza e Bwana kwa wiki iliyopita. Mungu wetu asante, pokea sifa na heshima e Bwana, maana ulitenda maajabu, maana ulitenda mazuri. Baba asante kutupa tena wiki nyingine mpya. Leo ni siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya kwanza e Baba, tumeianza hii wiki. Asante kwa ajili ya wote ambao wamekimbilia nyumbani mwako wakasema naam, acha tukaanze siku na Bwana, tukaanze wiki na Bwana. Baba, nasogea mbele zako asubuhi ya leo. Kwanza naomba rehema kwa ajili ya kila mtu, samehe na kuachilia Bwana dhambi zetu zote Yehova, ambazo Mungu tumetenda kwa njia mbalimbali. Tutakase Mwenyezi Mungu, utuoshe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Nami namuomba Roho Mtakatifu, namuomba Roho wa uzima aingie ndani yetu tena, ili atutakase tena, ili atuoshe tena, atupe na imani tena, atupe na nguvu tena. Tunapoianza hii wiki, tuianze e Bwana kwa jina lako Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza e Bwana, tunapotembea ndani yake tuweze kuwa ni washindi. Baba, ninauliza uweza wako, ninauliza nguvu yako e Bwana, maana peke yako ni Mungu wa wote wenye mwili e Bwana. Hatuwezi kushinda vita bila uwepo wako, hatuwezi kushinda maisha bila uwepo wako Baba. Tunakuhitaji tena katika siku ya leo, tunapoianza hii siku tuianze kwa jina lako e Bwana. Kila mtu ambaye anatamani kutembea katika ushindi wako Bwana, umsaidie maisha yake yote yaweze kujaa Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaada wetu. E Mungu nakusihi, e Mungu nakuomba e Bwana, siku ya leo ikawe siku njema kabisa, na malango yake yapate kuwa wazi, na malango yake yapate Bwana kufunguliwa. Ile milango iliyofungwa na adui ili watu wasielewe neno, tunaifungua asubuhi ya leo. Fahamu ambazo zimeshikwa na adui, watu wasielewe neno, na zifungua asubuhi ya leo. Bwana Yesu uliye mwema, Bwana Yesu uliye mwema, pita Bwana katikati yetu Yehova, ili useme na kila mtu, uweze Bwana kufungua fahamu zake na kumponya kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninavunja kila nguvu za giza, roho Ili watu wasiamini zimekuwa ni kikwazo, ili watu wasiokoke zimekuwa ni kikwazo, ili watu wasijue kazi yako zimekuwa ni kikwazo, ili watu wasibarikiwe. Roho za upinzani nazipiga asubuhi ya leo na ndani ya wiki hii nzima napiga, e Bwana, roho za upinzani kwenye maisha ya kiroho, ninapiga hizo roho, toka na kuachia. Achia maisha yake, achia macho yake yamuone Bwana, achia ufahamu wake muone Bwana, achia kazi yake ya mikono, nguvu za giza zote kushikilia maisha yake, toka na kuachia. Baba, nipo kinyume kabisa na roho za waganga na wachawi wenye kuzuia Injili, roho za waganga na wachawi wanaopigana vita na watu wako, e Bwana, ili wasifanikiwe. Uganga ulio kwenye ukoo wao ninapiga asubuhi ya leo, toka na kuachia. Enyi nguvu za giza mliotanda kwenye anga, toka achia. Enyi nguvu za giza mliotanda kwenye ardhi, toka achia. Nguvu za giza zote, toka achia maisha yake, achia kazi yake ya mikono, achia familia yake, achia watoto wake, achia nyumba yake. Baba, asubuhi ya leo pita, e Bwana, pate kumfungua, apate kuona maajabu unayotenda katikati yetu, apate kuona ufalme wako, apate kuona baraka zake. Bwana, ukapite kila mahali, e Bwana. Ninaombea mji wa Maswa ulioshikwa na nguvu za giza, toka achia Maswa. Mapepo yote tunawalipua asubuhi ya leo, tunaachilia moto kwenye kambi ya adui, tunaachilia moto kwenye nguvu za giza, tunaachilia moto kwa wachawi na waganga, toka achia. Baba, na uibariki nchi ya Tanzania. Tunaiombea Bwana mema ya kwamba nchi ya Tanzania ipate kufunguliwa, ya kwamba nchi ya Tanzania ipate kubarikiwa. Nami namleta kila mtu ambaye ataelekea kazini asubuhi ya leo, iwe kwenye kazi yake ya mikono. Baba, ukatembee na yeye, aweze kuona uwepo wako, aweze kuona baraka zako. Huyo aliyepigwa vita na mapepo hayo, huyo aliyepigwa vita na hao waganga kwenye hilo soko, inapiga hiyo roho, toka, achia maisha yake, achia kazi zake, achia ratiba zake, ratiba zake za wiki nzima na zikabidhi kwako Yesu. Bwana, ukatamalaki mwenyewe, ukamtangulie ili apate kufanikiwa. Jumatatu yake Bwana ikawe ya baraka, Jumanne yake Bwana ikawe ya baraka, Jumatano yake Bwana ikawe ya baraka, Alhamisi yake Bwana ikawe ya baraka, Ijumaa yake Bwana ikawe ya baraka, Jumamosi yake Bwana ikawe ya baraka, Jumapili yake Bwana ikawe ya baraka. Tunakamata wiki nzima hii Bwana, malango yakafunguke, baraka zikaonekane. Watoto wako Yehova wanapoenda makazini ndani ya wiki nzima, wasiende kwa hasara, iwe ni kwenye biashara zao, waone Bwana kufanikiwa. Neema yako iwe juu yao, upate kuwashindia. Wewe ndiye mshindi wa vita Bwana, ukapigane upande wao ili upate kuwapigania. Na wale walio wagonjwa, ingilia kati Yehova. E Bwana, asubuhi ya leo Yehova, nenda ukawaponye wale waliotembea na mateso kwa muda mrefu. Yesu, ingilia kati Bwana, uponye asubuhi ya leo maumivu ya migongo, toka na kuachia ule mgongo, maumivu ya kifua, toka, achia kila mateso walionayo yamwachie sasa, yawe ni ya uchawi, yatoke na kuachia. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo, pokea baraka ya Bwana pale ulipo nyumbani kwako, pale ulipo kwenye familia, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kila mateso ulionayo yaondoke sasa, yawe ni ya kurogwa, yaondoke sasa. Roho ya utasa toka, achia. Nguvu za giza toka, achia. Mateso ya namna zote ambayo anatembea nayo yaondoke sasa. Hali ngumu ya uchumi toka, achia. Roho ya madeni toka, achia. Pokea baraka za Bwana, pokea uzima asubuhi ya leo, na Bwana atembee juu yako, na Bwana akutangulie, na Bwana akuongoze wiki nzima hii. Bwana akajawe na uwepo wake ndani ya maisha yako ili uone ushindi wako. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaombea watu wako wote wanapoelekea makazini, Bwana, utembee na wao kwenye ofisi zao, utembee na wao, wape na macho ya rohoni ya kuona, Bwana, ya kupambanua wapi wapite, ya kupambanua lipi wafanye. Bwana, we kiongozi wao, neema yako ya ajabu iweze kuwa juu ya kila mmoja wetu, ili Bwana upate kutukuzwa. Maana kuna mwingine zaidi yako, ni wewe Yesu peke yako uliokusaidia, wewe Roho Mtakatifu uliokusaidia, wewe Roho Mtakatifu uliye msaada wetu. Bwana utusaidie ili tuweze kushinda vita, tuweze kushinda vita vilivyoko duniani, kule kwenye kazi tuweze kushinda vita, kwenye hizo familia tuweze kushinda vita. Baba, ukaonekane mwenyewe, uwabariki watu wako, uwabariki asubuhi, uwabariki mchana, uwabariki na jioni, ili Bwana Kutukuzwa tunapoondoka nyumbani mwako, utembee nasi e Bwana, ulinzi wa damu yako Yesu utembee na kila mtu ili upate kutukuzwa. Asante Mungu Roho Mtakatifu uliye rafiki yetu mwema, kaa ndani yetu utuongoze, kaa ndani yetu utusaidie, kaa ndani yetu utuelekeze Bwana, ili upate kutukuzwa. Tunaposogea kwako Mungu asubuhi ya leo kuleta kwako sadaka, Baba uzikubali na kuzibariki ziweze kuzaa matunda mema, nasi utukumbuke daima na watu wako wote ambao wanakutumikia kwa njia ya mali zao na vipawa vyao, Baba wakumbuke daima na usiache kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa mapoza, tumekataa mateso, tumekataa mauti, toka na kuachia. Tumekataa magonjwa, tumekataa laana zote ziwe za ukoo, zikanyamaze kimya. Yesu Kristo uliye mshindi na mtoa uzima, Baba utembee nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ameni. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Tutaendelea kesho, tutulie, tupokee baraka za Bwana, na baada ya hapo utamshukuru Bwana kwa sadaka uliyoiandaa asubuhi ya leo, na utaelekea kazini. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana aangaze uso wake kufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Uwe na siku njema na Yesu akubariki.